Joshua Nyantini. Joshua! Super sub ya Tanzania Prisons inakwenda kuweka mambo sawa.
Timu ya Tanzania Prisons inayomilikiwa na Jeshi la Magereza tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2023 imesaini mkataba wa udhamini kutoka kampuni ya Benz Agrostar. Akiongea katika hafla hiyo ya utiaji saini uliofanyika katika ukumbi wa Eden Island Hotel jijini Mbeya, mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa aliyekuwa mgeni rasmi katika tukio hilo akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya amesema kutokana na udhamini huo timu itafanya vizuri zaidi.
Nadhani leo ni siku ya furaha kwetu sote wana Mbeya, lakini hususani wapenda michezo nchini na kwa kipekee kabisa timu ya Tanzania Prison pamoja na uongozi mzima, kwa kuwa kilio chao cha muda mrefu kimepata majawabu. Hata waumini wa dini mbalimbali wanapomlilia Mwenyezi Mungu, wanapopokea majibu ya maombi yao, huwa wanashukuru na kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata sisi tuna kila sababu ya kushukuru na kuamini huu ni mwanzo mzuri na msimu wetu huu utakuwa mzuri sana kwa Tanzania Prison pamoja na mkoa wa Mbeya.
Aidha, mgeni rasmi ameongeza kusema udhamini huo unaenda sambamba na sera ya Rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha michezo.
Na kwa kuwa ndiyo sera ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wote tumekuwa mashahidi alivyohamasisha michezo kwa mzigo wa mama kwenye magoli. Hivyo huu mwendelezo au kuja kwa mdhamini anayeitwa Benz Agrostar ni mwitikio na anamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika dhima yake kukuza michezo.
Na kwa timu ya Tanzania Prisons kuwa kipenzi cha wananchi, mgeni rasmi ameshauri iwe karibu na jamii, huku akimshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa jinsi alivyowekeza kwenye michezo.
La pili ambalo ningewaomba mfanye, tunaamini Prison ni timu ya jeshi. Hivyo sasa tunapokuwa mnashiriki michezo, sasa msijiendeshe kijeshi jeshi mno. Yani kaeni kama timu nyingine, jengeni mahusiano yenu na jamii, msijifiche kama timu ya jeshi mnaibuka tu siku ya mechi. Manake mkifanya hivyo, mkijiweka karibu na jamii, tutapata mashabiki wengi, tutaongeza viingilio, tutaongeza watazamaji wetu, tutaongeza fan base yetu iwe kubwa. Nataraji nione Tanzania Prison leo wanatembelea soko la Mwanjelwa, wanasaini autograph za wamachinga na wafanyabiashara wa soko la Mwanjelwa. Nataraji tuwaone mkifanya shughuli za kijamii zaidi, mjiweke karibu na kijamii, tuongeze fan base yetu. Kwa afande RPO yuko hapa sasa, maeneo mengine mnaweza kuendelea na taratibu zenu, hatuna nia ya kuwagusa, lakini kwenye eneo hili, hii timu iacheni iwe ya wananchi. Wananchi wa Mbeya wasikie raha timu yetu, na watakapoona kalenda za michezo hiyo watashiriki kwa wingi, kwa kuwa wanawaona kwenye matukio yanayowahusu. Kuwepo kwa mikataba ya namna ya udhamini wa namna hii, tunaamini tuna uongozi mzuri wa chama cha mpira mkoa wa Mbeya, tuna uongozi mzuri wa Tanzania Prison, lakini pia timu ya kamishna wa magereza ameamua wazi kuwekeza kwenye eneo la michezo.
Hapo awali, Meya wa jiji la Mbeya Ndugu Dorothy Issa Mohamed akimkaribisha mgeni rasmi kuhutubia hadhira amesema kuwepo kwa Tanzania Prisons katika mkoa wa Mbeya kunachochea uchumi, huku mkurugenzi wa Benz Agrostar Ndugu Patrick Mwakinenge akisema udhamini uliofanyika huko katika timu sahihi.
Timu ya Prison makazi yake ni katika halmashauri ya jiji la Mbeya kwa sasa. Na nashukuru timu ilikwenda Sumbawanga, lakini imerudi sasa hivi makazi yao katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo niseme kwamba ni sehemu ya uchumi wetu wa halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa sababu Prison wanaofanya vizuri halmashauri tunapata mapato kutoka katika maeneo mengi. Kwa mfano zikija timu kubwa kuja kulala hapa Simba, Yanga, timu zote kubwa zikiwa zinakuja, wageni wanakuwa wengi, biashara inakuwa kubwa. Kwa hiyo Prison ni sehemu ya uchumi wetu wa halmashauri ya jiji la Mbeya.
Lakini mimi niseme kwamba Prison si timu ndogo. Prison ni timu kubwa, Prison ilikuwa inafanya vizuri na lazima ipate support kutoka pande zote, wananchi wote ambao wako katika nje ya jiji la Mbeya, wajue kwa Prison ni sehemu ya timu ya Mbeya na tuisupport kwa hali yoyote. Kwa kweli mimi niwapongeze sana.
Na naungana na wote waliozungumza. Sisi kama Benz Agrostar hatukubahatisha kuja Prison. Tumeiona Prison ni timu ya siku nyingi na imesha kaa kwenye ligi kuu kwa miaka mingi na historia yake inajionyesha, lakini pia imeshachukua kombe la Muungano. Na sisi kama Benz Agrostar tunaamini katika kuongeza nguvu. Tunajua Prison wanafanya vizuri na wanapambana uongozi kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini tunaamini kuongeza kwetu nguvu sisi timu itakwenda mbele zaidi. Sisi Benz tumeamua kudhamini michezo na hasa hii timu ya Prison kwa sababu tumeona kauli mbiu inayosema michezo ni ajira, lakini mpira sasa hivi umekuwa ni biashara. Sasa tunaingia mkataba leo wa awali. Huu ni mkataba, lakini nawahakikishia viongozi wa Prison huu mkataba sio msaafu. Kwa kadri tutakavyoona kwamba kuna maeneo ya kuboresha na kuongeza nguvu zaidi, tutafanyia amendment. Na nimemuona kiongozi wa michezo wa baraza la michezo mkoa wa Mbeya ameongelea mambo mawili matatu kuhusu basi, usafiri, ameongelea hostel za wachezaji. Mimi kama mkurugenzi mkuu na mwakilishi wa Benz Agrostar nasema hayo tutayazingatia na tutaangalia siku za mbele zijazo kuhakikisha kwamba hawa wanapata basi la kisasa ili waweze kuwa na hamasa, lakini pia wawe na makazi ambayo ni bora kabisa.
Pia katika hafla hiyo, katibu wa chama cha michezo mkoa wa Mbeya Mrefa ndugu Lucas Kubeji na katibu wa timu ya Tanzania Prisons mkaguzi msaidizi wa magereza Adam Kifukwe wamesema.
Mimi baada ya kusema hayo kwa kifupi tu, lakini ningependa kusisitiza mambo mawili kwa manufaa ya makubaliano haya. Kama tunavyojua sasa hivi mpira kwa kizazi cha sasa hivi ni ajira kweli kweli. Kwa timu yetu ya Tanzania Prisons, pamoja na tunafahamu tuna makazi yetu pale jeshini na yale makazi yanaendelea kuboreshwa vizuri tu taratibu, lakini bado tulikuwa tunasisitiza sana basi katika mambo yote hayo zile hosteli zetu tuendelee kuziangalia, kwa sababu ni jambo muhimu sana kwa wachezaji kulala mahali pazuri, kula vizuri, wanapolala na kuamka vizuri ni jambo la heri. Kwa maeneo hayo ni vizuri sana yakawa yanaboreshwa, kwa sababu wachezaji wakiwa wanalala vizuri katika chumba kizuri, vitanda vizuri, kwa kweli wanaweza kushindana kikamilifu. Kwa basi katika eneo hilo pamoja na makubaliano mengine yote, ni vizuri na maeneo hayo tukaangalia kuyaboresha zaidi.
Ni washukuru sana Benz Agrovet kwa kutuamini sisi kama Tanzania Prison kuweza kufanya kazi na nyie. Ni imani kwamba mmefika sehemu salama kabisa, kwamba hamtajuta. Taarifa fupi ya Tanzania Prisons. Timu ya Tanzania Prisons yenye makazi yake Chuo cha Ufundi Magereza Ruanda Mbeya inashiriki ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, na timu yetu kwa sasa ina jumla ya timu 4. Timu ya kwanza ni Tanzania Prison Football Club senior team, ambao umeona wachezaji wengi wako hapa kuungana na sisi kwenye tukio hili, ambao ni imani pia ndio watabeba jukumu kubwa sana kuweza kutangaza bidhaa ya Benz Agrostar ili tuweze kufanya nao kazi pamoja. Lakini tuna timu vile vile, timu ya Tanzania Prisons Football Club Under 20. Tunaitambua kwamba tuna mashindano ambayo yanaendelea sasa hizi, Azam Cup ambayo yanashiriki timu za vijana under 20. Tuna imani kwamba Benz hawatajuta kuungana na sisi, kwamba sio timu kubwa tu ambayo itatangaza bidhaa hii, lakini basi timu za vijana kwa mashindano yote ambayo yanaenda kufanyika viwanja vyote Tanzania wataenda kuvaa nembo ya Benz kuashiria kwamba kweli tunaitangaza bidhaa ili wenyewe wasijutie kufanya kazi na sisi.
Akitoa neno la shukurani baada ya hafla hiyo, mkuu wa kitengo cha michezo na utamaduni makao makuu ya magereza, kamishna msaidizi wa magereza Matilda Mlawa aliyemwakilisha mkuu wa jeshi amemshukuru kamishna jenerali wa magereza kwa kuridhia kufanyika mkataba huo.
Lakini pia nimshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Mzee Ramadhani Nyamka kwa kuridhia kwa haraka jambo hili au mkataba huu uweze kusainiwa. Na nimshukuru pia mkurugenzi wa Benz kwa moyo wake wa kujitoa kuendeleza michezo katika nchi hii kupitia Tanzania Prisons. Nimshukuru pia mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya na mkurugenzi, uongozi mzima wa Mbeya wako pamoja kwa kweli kufanikisha jambo hili ili liweze kufanikiwa. Tunawashukuru sana. Niseme tu kwamba Tanzania Prisons ni timu kubwa kama wengi walivyoeleza tangu awali. Tangu miaka hiyo bado imeendeleza ubabe wake, na tuna imani msimu huu, kocha, tumekupa malengo yetu kwamba timu yetu tunataka msimu huu ndani ya nne bora. Kwa hiyo tuna imani lengo hilo utalifanikisha kwa kushirikiana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote. Ushirikiano ndiyo kitu cha msingi na kushirikishana katika kila jambo.
Je, mwalimu wa timu na wachezaji walikuwa na yapi ya kusema baada ya kusaini mkataba wa udhamini huo?
Kwa sababu mpira sasa hivi ni ushindani kwa kweli. Pia ni ushindani ambao unahitaji kila wakati motivation ya kutosha. Na nadhani kwa ujio huu, kwa sababu mimi naamini vijana wamesikia, mimi naamini kuanzia tumepambana, nadhani tumeona tumeanza kupambana timu, nadhani tulianza vibaya, tulianza kusuasua, timu haikuwa katika hali nzuri, lakini nadhani kadri siku inavyoongezeka timu angalau inakuwa na maendeleo mazuri, improvement inaonekana. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumecheza hizi mechi tatu za mwisho, tumeshinda Mtibwa, tumedraw na JKT, tumedraw na juzi na KMC, tumesafiri usiku huo huo, tumewahi hapa kuiwahi hii mechi. Lengo na madhumuni kwamba tufanye vizuri katika mchezo huu wa kesho dhidi ya Geita Gold.
Kwa majina anaitwa Salum Mashaka Kimenya, kapteni msaidizi wa Tanzania Prison. Kwanza sisi tunashukuru kupata udhamini huu. Tunawaambia tu wadhamini wetu kwamba hatutaangusha sisi kama wachezaji. Naamini tutakuwa chachu ya mafanikio kutoka sasa na tutapambana katika kuitetea nembo ya Tanzania Prison na Benzi. Kwa hiyo niwaombe washabiki wote wa Mbeya waendelee kutusupport, wasichoke, wafike uwanjani kwa wingi. Na kutokana na ratiba ilivyo kwenye ligi msimu huu, kesho nafikiri tuna mechi. Kwa hiyo ningeomba washabiki waje kwa wingi watusupport kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Geita. Naamini tutaanza kufanya vizuri yale ahadi tulizowekewa hapa na bosi wetu.
Ni ukweli usiopingika, uongozi wa jeshi la magereza nchini kuendelea kusaka fursa za uwekezaji mkubwa namna hii. Ni dhahiri timu yetu kipenzi cha Watanzania inakwenda kufanya maajabu makubwa ambayo kimsingi hayakuwahi kushuhudiwa katika miaka ya hivi karibuni. Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Eden Island Hotel jijini Mbeya, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nyosho ile mpira maana control tena Beno Ngassa. Beno Ngassa anajaribu, Beno! Beno Ngassa sasa anawaweka mbele wa Jela Jela Tanzania Prisons. Pengine nyuso ya furaha itakuwa katika uso wa Fred Felix Minziro.
Nidhamu Kutekeleza majukumu magereza, nidhamu kitu